Hii ni taarifa ya habari kwa ufupi kutoka hapa DSJ FM inayosomwa kwako nami Mariam Juma. Manyara. Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya chama cha African Democratic Alliance ADA-TADEA, George Gabriel Busungu ameahidi kwamba iwapo atashinda uchaguzi wa Oktoba 29 mwaka huu, serikali yake itajenga kituo maalum cha ubunifu wa teknolojia kitakachoitwa Bongo Technological City kwa ajili ya kuwaweka vijana ubunifu. Busungu ametoa ahadi hiyo katika mkutano wake kampeni mjini Babati mkoani Manyara akiwa ameambatana na mgombea mwenza wa chama hicho Ali Makame Issa. Amewaomba Watanzania kuwapigia kura Oktoba 29 ili kuleta mapinduzi ya kifikra na kiuchumi. Katavi. Uzinduzi wa zahanati iliyoko katika kijiji cha Vikonge kilichopo halmashauri ya Tanganyika mkoani Katavi inadaiwa kutatua changamoto ya wakina mama hasa wajawazito waliokuwa wakitembea umbali mrefu kufuata huduma za afya vijiji jirani. Akizungumza na wananchi wa kijiji hicho baada ya kuzinduzi wa zahanati hiyo, kiongozi wa mbio za Mwenge na Uhuru Kitaifa 2025 Ismail Ali amesema serikali iliweka nguvu katika kuboresha vituo vya afya ili kutatua changamoto za wananchi katika sekta ya afya. Mwenge wa Uhuru umekabidhiwa mkoani Katavi ukitokea mkoa wa Kigoma ambapo ulipelekewa kuanzia kukimbizwa katika halmashauri ya Tanganyika na kumiliki miradi 8 ikiwemo afya, elimu na ajira. Marekani. Rais wa Marekani Donald Trump amekosoa vikali hatua ya baadhi ya mataifa ya Magharibi kulitambua taifa huru la Palestina, akisema hatua hiyo inalenga Marekani na mashirika manne Israeli. Akizungumza Jumanne katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Trump alisema kuwa mataifa yenye nguvu duniani yanapaswa kutekeleza juhudi zao katika kuhakikisha kuwa mateka walioshikiliwa Gaza wanaachiliwa huru. Trump alionya kuwa kutambua taifa lake Palestina kwa sasa ni sawa na kulipa zawadi kundi la wanamgambo wa Hamas kwa ukatili waliofanya hasa wakati wa mashambulizi ya Oktoba 7, 2023. Alituhumu kundi hilo kwa kushindwa kuachia mateka na kukataa mapendekezo ya amani, akisisitiza kuwa hatua yoyote ya utambuzi bila mchakato wa kweli wa amani ni hatari yenye upendeleo. Na huu ndio mwisho wa habari kwa ufupi iliyosomwa kwako nami Mariam Juma. Nikutakia usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata.
You are watching DSJ TV, the Courage Television.